Na mahakama imetoa amri mpya kwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru kutekeleza agizo ambalo lilimwelekeza kusimamia kuondoka kwa maafisa wa kaunti kwenye hospitali ya Nakuru War Memorial. Jaji Millicent Odenyi alitoa amri hiyo baada ya afisa wa kuwasilisha amri za mahakama kuripoti kwamba kamanda huyo hakuwepo ofisini mwake ili kukabidhiwa amri hiyo rasmi. Hospitali hiyo ambayo inazozaniwa na serikali ya kaunti na kampuni binafsi imefungwa tangu Jumatatu wakati kaunti ya Nakuru ilichukua usukani kwa kutumia nguvu. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Kesi ya kampuni binafsi ya hospitali ya Nakuru War Memorial ilitajwa tena leo mbele ya Jaji Millicent Odenyi kupitia mtandao.
Expunge it first, remove that part.
Jaji huyu alitoa amri ya kwanza Jumanne wiki hii kwa serikali ya kaunti ya Nakuru kung'atuka kwenye hospitali hiyo na kuirejesha kwenye usimamizi wa kampuni binafsi. Katika amri hiyo, kamanda wa polisi kaunti hii Samuel Ndanyi alitakiwa kusimamia na kutekeleza amri hiyo, ila hakupatikana siku ya Jumatano. Alhamisi asubuhi Odenyi alitoa amri hiyo upya na kusema kuwa iwapo kamanda huyo hatatekeleza kama alivyoagizwa afike mahakamani kueleza.
The same be effected on the county commander of police, Nakuru County, for the implementation. If the county commander does not implement the order, he should appear in court to explain the difficulties and why he has not complied with the court order.
Afisa wa kuwasilisha amri za mahakama alifika katika kituo cha Central kwa siku ya pili ila hakumpata kamanda huyo. Naibu kamanda wa polisi kaunti hii pia hakuwepo, kamanda wa polisi Nakuru Mashariki akisema hawezi pokea amri hiyo kwa niaba ya wakubwa wake.
We have talked to the secretary, and she says the commander is out on official business, and so he is expected tomorrow morning. So I'll be here tomorrow morning once again to try and effect the court order.
Hospitali hii ambayo imebaki kufungwa chini ya ulinzi mkali wa askari wa kaunti imekuwa na mzozo tangu Oktoba mwaka uliopita. Serikali ya kaunti ilikataa kutoa hati miliki ya mkataba mpya wa ukodishaji kwa kampuni binafsi ikitaka hospitali hiyo kurejeshwa kwa umma. Hata hivyo, kampuni hiyo ilipata stakabadhi hizo kupitia maafisa kutoka Wizara ya Ardhi na ambao kwa pamoja na wakurugenzi wa kampuni hiyo wanakabiliwa na mashtaka ya kughushi stakabadhi hizo. Mvutano huu umewaacha wagonjwa wengi taabani, mmoja wao akiaga dunia saa chache baada ya kuhamishiwa hospitali nyingine.
We need to have services for the people. Mambo ya ardhi hiyo waendelee na kesi yao kotini. We don't have issues with the land, but issues to do with human rights we cannot compromise at all at all. And Mr. President, angalia mambo ya Nakuru.
Kesi hiyo itatajwa tena Jumanne ijayo. Ken Gachuhi, KTN News.
Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.